Salamu zangu za Pasaka kwa mwaka wa 2022. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufuatisha ule uadui. Bwana wetu Yesu Kristo alikubali kufa ili kuhifadhi uhai wetu. Kwa kufa kwake na kufufuka amekomesha nguvu ya kifo na mawakala wake. Ujumbe wa Pasaka unaotuhimiza kuthamini uhai wa watu na viumbe wengine na mazingira kwa ujumla wake. Salamu zangu za Pasaka kwa mwaka huu wa 2022 ni kama ifuatavyo. Tuombe na kuombeana na kuiombea nchi yetu ya Tanzania ili Bwana mfufuka aliye amani yetu aendelee kutuongoza katika amani yake. Kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ajazwe hekima, busara na kuendelea kuiongoza nchi yetu katika misingi ya umoja, hofu ya Mungu, mshikamano na upendo. Kujitokeza kwa wingi katika sensa ya mwaka huu ili kusaidia taifa letu kuwa na sensa iliyo sahihi itakayotusaidia katika upangaji wa kasma mbalimbali zinazogusa watu, makazi na vitu vingine. Kujua takwimu za watu ni muhimu sana. Tudumishe moyo wa kupenda nchi yetu na kupendana sisi kwa sisi. Tuendelee kuombea familia ili ziwe kitovu cha watu bora na jamii bora inayopendana na kujali ustawi wa kiroho na kimwili. Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania na watakia sikukuu njema ya Pasaka kwa mwaka wa 2022. Asante kwa mimi Askofu Blaston Gavile wa Dayosisi ya Iringa ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.